Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tukutane bwana, au tumekutana kuzungumza mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kuchukua video ambayo inamwonyesha Nillan amefanya kosa jingine. Manake sasa hapa sijui tunasema hii ni hasara imeingia kwenye mji,
Ya, sala imeingia kwenye familia.
hasara kubwa
Kwa baba yake sasa mzazi inabidi awajibike.
ambaye ni Diamond.
Maana si Diamond ndo babake na Nillan, inabidi awajibike. Kwa na yeye kafanya makusudi ili babake aone mwanao kafanya kitu hiki. Laiti kama angekuwepo Diamond huenda labda angemweka kumchapa au kufanyaje, lakini sasa ameamua ke video kuonyesha kwamba ise baba Tiffah, baba Nillan, mtoto wako kafanya kitu hiki. Kwa hiyo sasa kinachofuata ni nini?
Ndio ni malipo.
Shusha mzigo. Ashushe mzigo mwingine mpya ili atuje tuone tena baba Tiffah.
Au la sivyo atume pesa.
Atume pesa.
Sasa iko hivi, tunafahamu kwamba mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, wale watoto wawili wale Nillan na Tiffah, wale wengine wameshakuwa wenyewe wanajitambua, lakini sasa wawili hawa ndo bado vurugu mechi.
Wanajitambua.
Yaani kila siku lazima mambo kadha wa kadha yazidi kutokea nyumbani, na Zarina Hassan waga ni mtu fulani hivi ambaye ameshawazoesha watoto wake, anawalea kwa hiyo hiyo style, style ya kuwa happy, lakini sometime kumbe wanamuingiza bwana katika hasara, unaona.
Yeah. Muda wote. Wanaingiza hasara.
Na waga tumeshamzoea kwamba Tiffah ndo aga mtu wa vurugu vurugu sana, lakini sasa sijui imekuwaje bwana, sasa hivi imetokea kwa Nillan, na huyu Nillan anavyoonekana ni kwamba yeye kweli hata vurugu zake ni za kiumeume.
Alafu ni kubwa sana maana yule mwingine ana vituko vya kucheza mziki, kuimba imba, kufanya yaani vurugu za kupika mara nini, lakini huyu sasa anaanza kuonyesha kwa vitendo. Yaani mimi ni hasara juu ya hasara. Na tulishawahi kuongea siku moja kwamba kipindi ile mbwa imefika zile mbwa zake ile si ndo white golden sea, golden sea na white snow. Tukasema ndiye atakujaga aiue. Tukasema ataichoma hata kisu alafu aseme mimi si mbwa wangu mniache, mimi nimeamua kufanya vile, umeona?
Hiyo mbwa.
Sasa nimeamua kumchoma kisu.
Nimeamua kumchoma kisu.
Kwa hiyo hizi ni hasara ambazo zinatokea kwenye familia na hii hapa ni hasara kubwa sana maana kitu kama kile kuharibu bana ni hasara kubwa sana.
Ya, sasa hivi ni kwamba kuna video sasa ambayo Zari bwana kaiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonesha Nillan amechana sofa, eh?
Sofa katakata na kisu kabisa.
Amechana sofa. Amekatakata, yani amechukua kisu katakata, yani katakata vibaya. Sasa tatizo ni nini au Nillan ni nini ambacho kilimtuma mpaka akaamua kukatakata sofa? Hapo ndo ndugu yangu tuko hapa kukusanua, kwa sababu tunafahamu kwamba Mwana Together unahitaji vitu ambavyo ni OG, vitu ambavyo ni original kabisa. Sasa kabla hatujaendelea, kwanza hebu tuangalie kwanza video ambayo mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady kaweza kuiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu inamuonesha kabisa kwamba Nillan anaomba samahani, anaomba msamaha kwa kosa ambalo kalifanya la kukatakata lile sofa, lakini anasema kwamba mimi nimefanya nini? Yani sielewi. Yani ana kipande kingine kakishikilia, lakini bado anaendelea kama kubishabisha hivi kwamba mimi sielewi yani nini ambacho kimetokea, lakini mama
Mwisho wa siku anasema kwamba mama I'm sorry. Kwa maana
mama samahani. Tuangalie video hapa alafu tuje tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
I don't know what happened. Baba just, I don't know what's going on with him, but yeah, he destroyed your couch. Baba, tell Mama what you did. What did you do?
Mama, I'm sorry.
Don't say it, sorry. What did you do?
Mama, look, you know what Baba did? He cut a couch with this knife.
Sasa kama ambavyo tumetoka bwana kuiona video bwana, hapa Mondi inabidi atoe pesa.
Na yeye mimi naamini kabisa Zari ameamua kufanya vile kwa makusudi, aweke Insta story ili aweze kuona watu tuone, Diamond aone kwamba ise mtoto wako kafanya hiki na hiki. Kwa hiyo sasa nitakuwa garamike. Sasa mtamuua jamani, katuma hela juzi ya gari tena sivi sofa, tukuja tuone tena kesho kapasua kabati. Kwa hiyo bana itakuwa ni hatari bana.
Mara kesho amechukua stone kapiga TV.
Kwa nini? Hela hiyo ndio mharibifu sasa, maana yule kama ndo anakuwa sasa vile ndo ajue kwamba yule mtoto sio mstaarabu, yule ndo anakuwa.
Manake sasa kila mmoja anadai, kila mmoja aga na talent yake.
Yeah.
Na Tiffah talent yake yeye ni kucheza na makamera, kuimba nini, kuact, au sio?
Kuimba nini? Yeah. Huyo
Sasa huyu mtoto yeye talent yake ni kuvuruga.
kucheza na visu tu.
Manake mama anabidi amuendeleze sasa.
Nitakuwa sasa anacheza na visu sasa, mamake kaa mbali. Utakuja ucheze kisu cha mguuni wiki mbili uende kazini.
Kwa hiyo mamake inabidi amuendeleze sasa kama manake wazungu anasema kwamba ukimwona mtoto labda ameshaanza kudokoa, unamuendeleza kwenye udokozi.
Kwa
Anakuja kuwa mwizi wa kimataifa.
Wa kimataifa.
Sasa Nazeri pia naye tunamuona pia naye ana akili za kizungu.
Ana akili za kizungu kwamba mtoto akifanya hiki anamuendeleza.
Kwa hiyo ya anamuendeleza. Sasa amechana chana sofa.
Sasa mtoto kajifikiriaje kwanza yani, au amemuuzi au alikuwa tu ni furaha kwamba nikitoboa hapa nikaanza kuchinja chinja hivi yani, au si unajua unaweza kaanza kufikiria si au kali au kaambiwa na babake mfanye hiki, mamake fanye hiki, baba tume hela au mimi sijui ni nini kwa kweli yani. Yani
Eti fanye hivi baba tumera. Kwa hiyo unahisi kwamba ni mchongo.
fanye unaweza kuwa nikamchongo ifanye hivi baba tume hela nyingine. Unaona
Kwa bwana Baba Tifa, watoto wako huko wamechana sofa.
Wameharibia sofa. Hebu angalia sasa hapa video. Kwa nini kwanza? Kwa sababu hii issue ni ya kusolve tu yani. Sasa anaweka mtandaoni.
Amna, unajua Zari yuko hivi, gani mtu fulani wa mitandaoni, unajua. Yani yeye Ndugu zake, yani watu wake wa karibu ni wale wa mitandaoni.
Ndugu zake wako mitandaoni. Wako mitandaoni, anapata faraja. Unajua siku zote mara nyingi sana mitandao bana inatufanya uwe happy. Unajua sometimes unaweza uko bored sana, yani hauna furaha, lakini ukiingia mtandaoni unakuta kuna vitu, kuna challenges tofauti tofauti, kuna watu wanachekesha, kuna nini. Ukiingia YouTube utaangalia vituko, vitu kama vile utakuta story labda za ma celebrities au nani, unafurahia siku inapita.
Kweli.
Yani hata kama uko idle, uko peke yako, yani una feel labda upweke fulani, ukiingia mtandaoni unapata faraja fulani.
Ya, wanasema kwamba maisha kuyafuatilia, yani kujifuatilia kimaisha mwenyewe hainogi.
Hainogi.
Mpaka umfuatilie mwenzako.
Mpaka umfuatilie mwenzako anaishije, anafanyaje, maisha yanakuwa poa kweli.
Shije. Chunga chunga, yani chunguza chunguza. Yani anakuhusu wewe unaye
Huyu vipi leo amekula nini? Yaani wewe una hata hakufahamu vipi leo Diamond kafanyeje leo? Mbona sioni leo na maana Diamond ameshow hela hadi ya bando, mbona posti? Kumbe maskini anaumwa au kalala, tujui vitu kama vile.
Kwa hiyo yani hiyo inakupa furaha.
Inakupa furaha, maisha yanaendelea. Na ndio maana siku hizi wanasema kwamba
Kwamba kesho unapita unaweza leo kapita kwamba bwana Diamond leo bwana hajaweka bando bwana, inaonekana amefulia. Unalala, kesho unaamka tena unafuatilia Alikiba bwana, yani hivyo.
Akiba vipi, mbona siku hizi simuoni Alikiba?
Unajua.
Kwa bana sometimes ndio maana kuna watu wengine wanasema kama mitandao wale wa nani wa dini, viongozi wa dini wanasema mitandao sometimes imekuja imeondoa na ule serious wa watu kwenda kufanya ibada. Kwa sababu unafika muda wa azana, ya muda wa saa 7 kwenda kuswali, alafu mtu haendi, yuko busy na mitandao.
Mtu yuko busy.
Imefika wewe labda Jumapili nitakwenda kanisani, upo busy. Ijumaa, Jumamosi uko busy tu na mitandao. Mpaka unajisahau kufua nguo za kwenda kanisani. Kwa hiyo mitandao sometimes inaleta ulezi fulani hivi, lakini inaleta burudani.
Inaleta burudani.
Inaleta burudani sana.
So kama hapa hivi sasa hivi wanafamilia wa 2GETHER Online tunapenda mitandao sisi, nyie pia mnapenda kwa story tofauti tofauti tunasogezea. Yani ili mradi tu uweze kujua.
Uziende.
Unajua pia dunia bwana hii wanasema duniani hapa bwana.
Utakuja kinachoendelea.
Unatakiwa ujue. Unajua. So Zari kufanya vile kupost ile video kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kwamba watu wanatakiwa kujua kwamba bwana katoto kale bwana Ni kakorofi.
Wajue kwamba kinachoendelea. Ni kakorofi. Sio kama ilikuwa ni mnasema kama ni mpole leo mtoto mstaarabu.
Siku moja kakipiga TV, wana mbona tabia yake sio hivi? Ataanza ku recall sasa kwamba jamani, mnakumbuka nilipost video anachana chana sofa.
Ashaye kuchana sofa. Alafu namuona Tifa ameumia sana kwa sababu Tifa amefika kwenye sofa akashangaa. Anachukua sofa anaangalia, alafu dogo yuko busy kabisa kule anaangalia city. Alikuwa anaelekea kwenye TV akapasua TV. Uko unaona?
Akapiga kisu TV.
Akapiga na apige jiwe ishuke chini. Hiyo ndio hasara za mmoja wapo ambazo amepewa kazi, ametumwa. Kazi yake ni kuharibu na matengenezo atajua mamake. Kwa bana ni hivyo, yeye ameamua aseme bana mtoto wangu yuko hivi kanifanyia hiki na hiki.
Watu enjoy.
Watu enjoy. Wamchangie sijui.
Hamna.
Tuchange, wachange hela watu.
Watu tu enjoy. Waburudike.
Unaweza kwamba hata mchango tukapitisha hata mjerojero ikatembea hadi sawa. Kawaida tu sisi wale mashabiki wa Zari ni fresh, maisha yanaendelea.
Mashabiki wa Zari kwamba angalau chochote.
Sasa, Chochote basi.
So jua sasa hivi Zari kidogo yuko kwenye ukame wa hela kwa sababu amenunua gari.
Maana amenunua gari. Ile gari hela nyingi sana, milioni 300 400, sio kitoto, maana yake mfuko lazima uyumbe, ushtuke kidogo. Hata kama amebustiwa kwa namna moja na mastaa, amebustiwa na Chibu D na yule mwingine ambao wanamsema mheshimiwa, naye akaboost kwa namna moja. Lakini naye amekumbuka ametoa naye kidogo mfukoni mwake.
Kwa maana yake hayuko vizuri.
Hela sasa ndio maana hata amechanganyikiwa bado kukuta sofa imechana, sasa hela natoa wapi?
Jamani.
Hela natoa wapi? Na mimi ni star.
Na unajua mastaa kitu kidogo tu sasa wewe uende labda na ile betri, labda sehemu fulani labda kwa chonga masofa. Kuta sofa hata 200,000 unauziwa hata 800,000.
Milioni 300.
Yaani yeye anajuaga bei kubwa lakini wahuni huku tunajua bei ndogo sana.
Ndogo sana. Kwa hiyo wewe unafika pale na gari lako afu gari mtu anaanza kulipigia hii gari bilioni 2. Hii gari.
Ndio maana nani yule anasema kwamba hiki nanunua buku Tabata, wakijua wakishua kaja huku kadata.
Kadata, afu
Anajua hii ni bonge la buti bwana. Hii tuna see umenunua 800,000.
Kumbe umenunua buku.
Buku au buku mbili, kitunguu, mzigo mzima unauza kwa mafungu kama nyanya. Maisha yanaendelea.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.